Na wewe msikilizaji ambao unasikiliza popote ulipo, lazima ujue kuna majira ya kujiliwa. Uwe unafanya mema au mabaya. Kila mmoja ana majira ya kujiliwa. Na hii inatukumbusha kwamba hakika mambo huwa yanabadilika. Unajua kuna wakati mtu mmoja alisema, sikutarajia kama huyu atanigeuka na atanifanyia hivi. Manake ulikuwa ni wakati ambao mabadiliko yalitokea kabla yeye hajabadilika. Unajua Mungu anatupa usugu na uwezo mkubwa sana wa kubadilika. Yaani jambo linapokuwa linabadilika, Mungu anataka sisi tuwe tumeshabadilika. Na katika haya ninaomba nitoe tahadhari ya mambo haya mawili. Mabadiliko humeza watu wenye nguvu ndogo kuliko ukubwa wa mabadiliko husika. Yaani mabadiliko yoyote yale kwenye maisha huwa yanameza mtu ambaye ana nguvu ndogo kuliko mabadiliko. Siku moja nilikuwa natembea eneo fulani, mtumishi, bei za mafuta zikawa zimepanda. Nikakuta watu wamefungua ofisi, wamenunua magari mapya ya masafa marefu. Nikamwambia rafiki yangu niliyokuwa naye, hivi mafuta yamepanda, lakini watu mbona wananunua magari?
Ndio.
Lakini wale watu kiuchumi ni kwa sababu wana nguvu kuliko mabadiliko ambayo yametokea. Lakini kuna mtu analalamika kwamba mabadiliko yameharibu maisha yangu, sijui itakuwaje, si nitatembea kwa mguu na kadhalika, mambo mengi. Lakini huyu mtu mwenye nguvu kuliko mabadiliko anaendelea, anasonga mbele, ananunua magari. Sasa hata mimi na wewe, shetani anasema muda mwingine ni kama mwivi. Na shetani anakuja wakati ambapo huenda wewe hujui kama atakuja. Kwa silaha kubwa ya mtakatifu wa Mungu ambaye amempokea Yesu Kristo, yani kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni kuwa na nguvu kubwa kuliko mabadiliko. Na tahadhari ya pili, mabadiliko humeza watu wenye maarifa madogo kuliko mabadiliko husika. Yaani badiliko lolote lile la maisha huwa linameza mtu mwenye maarifa madogo kuliko mabadiliko haya. Miaka hii kuna mabadiliko ya sayansi na teknolojia, tunaona kuna maendeleo makubwa sana yanayotokea. Na kilio cha wazazi wengi, cha ndugu wengi, watu wengi ni kwa sababu mabadiliko ya sayansi na teknolojia yamewazidi. Sasa haya mabadiliko yangekuwa madogo kuliko maarifa tulionayo, tusingebadilika. Huwezi amini Elisha, kuna watu sasa hivi wanafanikiwa kupitia sayansi na teknolojia. Lakini hadi wakati huu tunavyozungumza kuna watu wanaharibiwa na sayansi na teknolojia.